Shalom shalom Watanzania wote, tunamshukuru Mungu kwa neema na kibali ambacho ametupa kuwa Tanzania. Siku ya jana na waziri wa afya Ummy Mwalimu ametangaza kwamba kuna mtu mmoja ameonekana na ugonjwa wa coronavirus. Baada ya taarifa hiyo kupatikana, watu wengi waliingia kwenye taharuki huko Arusha, Moshi, wanapata tabu sana, maana mtu huyo yuko usawa huko mikoa ya Moshi na Arusha. Lakini kuambia kitu kimoja, kama tuliomba Ebola ikapotea, na inawezekana hata ugonjwa huu wa coronavirus kupotea. Tunaamini hivyo kwa Tanzania, misingi tuliowekewa ni watu tunaopenda kuomba. Usalama wa nchi yetu na usalama wa afya zetu uko mikononi mwa Mungu, na neno la Mungu linasema katika Yeremia 3 aya ya 3 kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu makubwa usiyojua. Hayo ni maneno ya Mungu ambayo alikuwa anamwambia Yeremia. Yeremia alikuwa amefungwa kwenye chumba chenye giza huko na minyororo, lakini akajua kwamba Mungu amemwacha kabisa, kwamba hawezi kumtoa ile sehemu ambayo Yeremia alikuwepo. Mungu akamwambia kwamba niite, ndio Yeremia 3:33 mstari wa 3 anasema niite nami nitakuitia. Huyo ni Mungu ambaye anamwambia Yeremia kwamba amuite naye atamwonyesha mambo makubwa magumu asiyoyajua. Kuonekana kwa huyo mtu mwenye ugonjwa wa coronavirus, maana kwamba Mungu anatoa ishara kwamba tuombe. Mwenye uwezo wa kutoa ugonjwa huu ndani ya Tanzania ni Mungu pekee, hakuna mtu yoyote. Hata kama unawe uoge, ufanye nini, upake dawa, kama Mungu hatalinda maisha yetu, hiyo kazi yote ni bure. Serikali kwa nafasi yao wanafanya kazi yao serikali. Na kusema hivi sio kwamba uache kufuata maagizo ya serikali, lakini sisi wa imani, sisi watoto wa Mungu tunatembea kuna imani ya Yesu Kristo, na Mungu ndiye muweza wa kutunza maisha yetu. Kwa usalama wetu uko mikononi mwa Mungu. Hii coronavirus mwenye uwezo wa kuitoa ni Mungu. Hakuna mtu yote mwenye uwezo wa kutoa hii coronavirus hata mara moja, bali ni Mungu pekee tu mwenye uwezo wa kutoa hii corona. Na kuomba sana Mtanzania, tangia taarifa imepatikana kwamba ameonekana mtu mmoja mwenye coronavirus kule Arusha, watu wakapata taharuki, kila mmoja kwenye simu yake, kwenye mitandao anatuma clip, hata kwenye magrupu. Sijaona mtu ambaye anatuma clip kuambia watu tuwe busy kuomba, tupige magoti. Mathayo anasema Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi kwamba kwa namna hii haiwezi kutoka bali kwa kufunga na kuomba. Yesu mwenyewe kwa mwenye uwezo tunaomba tufunge. Hata kipindi cha Esther, ule waraka ambao umeandikiwa kwamba Wayahudi wote watakuwa kuuawa, Esther baada ya kupata taarifa akatumia mamlaka yake akawaambia Wayahudi wote waombe, wote wafunge siku 3, wavae magunia, wakaomba na ule waraka ukapinduliwa, Wayahudi wote wakawa kwa salama kabisa, na wote wakawa wameokoka. Kuna ule waraka ambao Naamani aliuandika kwamba wote wanatakiwa kuuawa Wayahudi wote, lakini kwa ajili ya maombi ya kufunga Esther na wenzake wote, waraka ukapinduliwa, hawakufa, bali yule mtesi wao ndo alinyongwa akafa na Naamani. Kwa hata wewe naomba ufunge, uombe. Ugonjwa huu ni hatari, umeshaambiwa virusi, na nchi yetu sisi tunapopenda kubanana kwenye madaladala zaidi, basi naingia watu 30 lakini naingia watu 100. Kwa namna mazingira ya nchi yetu na tuliozoea kuishi, ni ngumu sana ugonjwa huu ukiingia, itakuwa taharuki sana juu ya nchi yetu. Maombi yetu, kila mmoja kwa nafasi yake aombe kwa ajili ya Tanzania. Ugonjwa huu asiwepo mtu yoyote wa kufa kwa ajili ya coronavirus, kama vile Mungu alipoepushia mbali ugonjwa wa Ebola, hakuwepo mtu aliyekufa. Ule upepo wa kule wasema watakufa uliotokea kule Msumbiji, wakafa wenzetu wengi, maafa yalitokea mengi. Lakini Tanzania walisema utakuja utaleta maafa, lakini hakuna maafa yaliyofanyika. Nini? Baada ya taifa kutokea, watu kaingia kwa magoti, tukaomba Mungu atupushie mbali, na kule Mungu alitupushia mbali ule upepo wa kuleta madhara. Na hata hili linawezekana. Nchi ya Tanzania usalama wake uko kwa waombaji, sio kwa maneno, sio kwa kupiga kelele kwenye mitandao, kutuma clip watu wanavyodondoka, kutuma clip sijui ugonjwa umeingia, ingia kwenye maombi Mtanzania. Usalama wako wewe upo kwa kupitia maombi yako. Kama Yeremia Mungu alivyomwambia amuite, na wewe muite Mungu wako ili aokoe taifa letu. Hata tukiingia magharama sio shilingi ngapi, sio kunao, sio nini, haitasaidia kama Mungu ataingilia kati kuna hili. Lakini tahadhari ambazo zinatolewa na serikali tuzifuate. Mungu akubariki sana. Omba kwa ajili ya Tanzania. Amen.